Nilivyokuwa nipo kazini, ilivyofika usiku mida yangu ya kuondoka, akaja mteja yupo na bodaboda. Nikamuomba, naomba bana niendeshe kidogo, akaniachia funguo. Tukio lilipokuja kunikuta nikawa nimepoteza fahamu, nimekuja kupata fahamu ndo nipo Moi. Nishatibiwa, nipo vizuri, nishapona, nipo vizuri, fahamu zishaanza kurudi. Ndo akafanyika sasa matangazo ya kuanza kunitafuta, kwa sababu walinitibia wakiwa hawajui ndugu yeyote. Walinitafuta, hamna mtu yeyote ambaye alijua ni nilipo. Wakaenda kwenye mahospitali, wakazungukia kwenye baadhi ya mahospitali walikoenda, ndo walikoenda Mloganzila huko, wakakuta kuna baadhi ya miili ambayo bado haijapata ndugu. Kulikuwa na mwili mmoja ambao umechomwa moto, ikabidi sasa waanze kutafutwa wanaonijua ndugu, waende wakatambua ule mwili. Kwa hiyo kutokana na kwamba ile ulikuwa umechomwa moto, basi hawakuweza kutambua vizuri, ila wakawa wamehisia labda ni mtu fulani. Kwa zikafanyika taratibu za mazishi nini, kila kitu vikafanyika. Kwa hiyo yani watu uko nyumbani sehemu ambapo wananijua, wanajua kwamba nishakufa muda sana, ni sipo hai.
Niko katika taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili MOI, na hapa kilichonileta ni kukutana na Robert Benjamini. Huyu yeye ni mfanyabiashara wa kuuza chipsi. Naambiwa alipata ajali akiwa katika shughuli zake za kawaida, na alipopata ajali aliletwa hapa akiwa hajitambui. Ndugu zake katika harakati za kumtafuta huku na kule wakajikuta wanaenda mpaka chumba cha kuhifadhia maiti, yani mortuary. Wakakuta kuna maiti imechomwa moto ikidaiwa kwamba ni maiti ya jambazi. Na kutokana na mwili huo kuto kutambulika na wao kuto kupata taarifa rasmi za ndugu yao baada ya mwezi, ikabidi waichukue maiti hiyo na kwenda kuizika. Kumbe waliyemzika sio ndugu yao, ndugu yao yuko MOI anatibiwa. Hivi ndivyo mkasa ambavyo ulivyokuwa kama anavyonihadisia Robert. Kwanza pole sana kwa kilichokukuta. Unaweza ukatuelezea kuhusiana na historia yako kwa ufupi?
Kwa majina naitwa Robert Benjamini. Ni mkazi wa mkoa wa Kagera, wilaya ya Kyerwa. Kwa muda huu nipo Dar es Salaam. Nilikuwa nipo Dar es Salaam mpaka tukio lilipokuja kunikuta katika harakati tu za kutafuta maisha. Kwa hiyo imetokea tu ajali imenipata. Ajali ilivyonipata watu wakawa baadhi ya watu wakawa
Mimi ningependa unielezee kwanza ilikuwaje ukapata ajali? Ilikuwaje? Unafanya shughuli gani?
mi ni nafanya kazi ya kuuza chips. Kwa hiyo tulivyokuwa tupo kazini, nilivyokuwa nipo kazini, ilivyofika usiku mida yangu ya kuondoka saa 5:05, basi akaja mteja yupo na bodaboda. Akaja mteja ambaye alikuwa ni wa mwisho kabisa, kwa sababu zilikuwa ni hatua za kuondoka. Nikamuomba, naomba bana niendeshe kidogo, akaniachia funguo. Nikanani, ndo tukio lilipokuja kunikuta nikawa nimepoteza fahamu, nimekuja kupata fahamu ndo nipo Moi.
Na wewe huwaga unajua kuendesha pikipiki?
Najuaga kuendesha, kwa hiyo sikujua kwa muda ule kilitokea nini.
Ni kwamba uliambiwa uligongana au ulianguka tu?
Kwa sababu mimi nimekuja kupata fahamu nipo hapa Moi na walionileta siwajui, bado sijakutana na mtu ambaye alishuhudia lile tukio kwamba labda aniambie kwamba kilitokea kitu fulani.
Kwa hiyo baada ya kuondoka na pikipiki umekuja kushtuka huko MOI.
Nimekuja kushtuka nipo Moi.
Na baada ya kushtuka ukiwa MOI imekuwaje tena?
Nimeshtuka nipo Moi, nishatibiwa, nipo vizuri, nishapona, nipo vizuri, fahamu zishaanza kurudi. Ndo akafanyika sasa matangazo ya kuanza kunitafuta, kwa sababu walinitibia wakiwa hawajui ndugu yeyote. Akafanyika matangazo, watu wanaonijua wakajitokeza, hapo ndo nishapata fahamu. Basi waliokuja ndo wakawa wananielekeza kilichotokea, maanake walinitafuta, hamna mtu yeyote ambaye alijua ni nilipo. Wakanitafuta kila sehemu, hakuna mtu aliyeniona. Basi ndo taharuki 1 2 3, labda amekamatwa na polisi, uzururaji, maana polisi wao wana tabia ya kukamata watu usiku, wanahisi labda uzururaji.
Labda akakamatwa na polisi, angalia vituo vya polisi, wakaangalia hamna mtu. Kuna watu wanapataga ajali usiku, wanapelekwa hospitali hawana ndugu, angalia angalia hospitali, mnaweza mkamuona. Wakaangalia angalia, walikuwa wanaangalia wale wagonjwa sasa, wakaangalia angalia baadhi ya wagonjwa hamna katika hospitali ambazo wananiambia ambao washakuja hapa, wananiambia kwamba walienda. Wakasema basi kuna watu wanapataga labda ajali usiku, kwa hiyo wapo hospitali mochwari hawana ndugu, ndugu bado hawajajitokeza kwenda kuwachukua. Wakaenda kwenye mahospitali, wakazungukia kwenye baadhi ya mahospitali walikoenda, ndo walikoenda Mloganzila huko, wakakuta kuna baadhi ya miili ambayo bado haijapata ndugu. Kwa hiyo kulikuwa na mwili mmoja ambao umechomwa moto. Basi ikabidi sasa waanze kutafutwa wanaonijua ndugu, waende wakatambua ule mwili. Kwa hiyo kutokana na kwamba ile ulikuwa umechomwa moto, basi hawakuweza kutambua vizuri, ila wakawa wamehisia labda ni mtu fulani. Kwa hiyo zikafanyika taratibu za mazishi nini, kila kitu vikafanyika. Kwa hiyo yani watu uko nyumbani sehemu ambapo wananijua, wanajua kwamba nishakufa muda sana, ni sipo hai. Kwa hiyo kafanyika msiba, kila kitu yani kikawa kimemalizika. Mpaka nilivyokuja kupata fahamu hapa Moi, sasa nikawa nimejitambua, yamefanyika matangazo, yashafanyika matangazo, yani wakaanza kunitafuta sasa, kwa sababu hapa Moi wenyewe hawakujua ndugu zangu, hamna yoyote alijua labda huyu ni mtu wa wapi. Basi yalipofanyika matangazo, watu sasa ndo wakaanza kunijua sasa kule, maana walienda na baadhi ya picha, walinichukua picha, huyu mtu mnamjua? Tunamjua yeye. Basi baadhi ya watu ambao wananijua ndo wakawa wamekuja hapa Moi, wakaniangalia, ndo mwenyewe bwana. Basi ndo wakawa wanaanza kunipa pole pole, kule tushafanya msiba nini nini. Basi ndo kama hivyo yani. Mpaka sasa hivi yani naendelea vizuri, sasa hivi nisharuhusiwa hospitalini, basi naweza nikaondoka muda wowote yani nikaenda nyumbani niko vizuri kabisa.
Kabla sijaenda kwenye maswali mengine, swali langu nililotaka nikuulize ni ilikuwaje yule aliyekupa pikipiki yake ukawa unaendesha? Yeye akutoa taarifa kwamba jamani, huyu jamaa nimempa pikipiki ameendesha amepata ajali. Yeye hakuonyesha ushirikiano tena?
Yani baada ya yeye kuwa amenipa pikipiki sasa niendeshe, sikujua nini kiliendelea. Maana yake hata nilipoenda sasa, alivyonipa pikipiki niendeshe, nilipoenda sikujua nini kilinikuta. Yani baada ya yani kumbukumbu zilivyorudi, nachokumbuka ni kwamba mara ya mwisho nilimuomba mtu pikipiki niendeshe, umeona? Ila baada ya ku nani, sijui nini kiliendelea, sijui yani kwamba labda aliendelea hapa, sijui nini, sijui chochote kilichoendelea. Na huyo mtu bado sijapata labda mawasiliano yake nijue nini, yani sijapata taarifa zake.
Kwa hiyo ni mtu ambaye mlikuwa mjuani.
Ni mtu ambaye yani ni bodaboda wa kijiweni pale ambapo ni wanafanya kazi, ni bodaboda wa kijiweni, tunajuana na nakujaga. Kwa yani baada ya hapo watu wa pale sijapata hata mawasiliano nao. Kwa hiyo baada ya hapo sijajua nini kiliendelea.
Na uliambia ndugu zako walienda wakachukua mwili wakaenda kuuzika. Vipi kwenye upande wa vitu vyako? Maana tunajua kama ulikuwa uko nyumbani ulikuwa una vitu umeacha. Vipi baada ya kujua haya huyu kafariki, tumemzika. Vipi kwenye upande wa vitu vyako au biashara zako?
Kwa nyumbani, kwa sababu mimi hapa Dar es Salaam napanga, kuna sehemu nipo nakaa napanga. Kwa hiyo yani vitu vyangu nafanya, biashara zangu nafanya, ila kuna baada ya hapo nasikia walienda sehemu ambapo napokaa, kwa sababu kuna baadhi wanapajua. Baada ya kufanya hayo mazishi, wakaenda wakachukua vitu ambavyo vinabebeka, wakavisafisha, wakavipeleka mkoani. Kwa hiyo sasa hivi sijui nini kinaendelea sehemu nilipokuwa nakaa, ila baadhi ya vitu nasikia walivichukua wakapeleka wapi? Mkoani. Wanapeleka kuwaonesha kwamba napozaliwa kule, wanapeleka kwamba kuwaonesha kwamba tayari yani ndugu yenu hayupo tena.
Na kwa sasa hivi unawasiliana na nani?
Sasa hivi wote nawasiliana nao, yani ndugu zangu wananipigia simu, hivi ni kweli upo hai? Kwa sababu sisi tulijua ushafariki, tuliambiwa nini nini. Sasa hivi upo kweli kweli, ni kweli ni wewe?
Naambia ni mimi. Tulishajua kwamba imeisha ni kwa hiyo kila mtu shangazi, nani nani wote nawasiliana nao. Shangazi wananipigia simu, yani wajomba, mabibi, mababu wote wananipigia simu, baba zangu wadogo wananipigia simu, tunawasiliana.
Na labda ningependa kujua kitu kingine kutokana na ile biashara ambayo ulikuwa unaiendesha na yenyewe, labda umejaribu kuulizia inaendaje?
Ile biashara niliyokuwa naiendesha sehemu nilipokuwa bado sijapata hata mawasiliano napo, kwa hiyo sijui inaendeleaje. Sasa hivi haiendelei hivyo kwa sababu mimi ndo nilikuwa msimamizi na sasa hivi sipo. Kwa hiyo itakuwa imesimama, ila sija nani kwamba labda maeneo niliyokuwepo panaendeleaje, bado sijajua chochote kuhusu hilo.
Na sasa hivi sasa umeniambia umeruhusiwa kutoka hospitali. Ukitoka hapo unaelekea wapi?
Nikitoka hapa, yani kwa sasa hivi, kwa ratiba ya sasa hivi, nikitoka hapa itabidi kwanza nisafiri mkoani kule, kwa sababu kule ndo kuna ndugu wengi nini, nikaonane nao. Baada ya kuonana nao sasa nikawasalimia, wakaniona ni kweli nipo hai, basi ratiba zingine zitafuata, kwa sababu huwezi kujua sasa hivi, huwezi kupanga, huwezi jua kesho, ila kila kitu kitakuwa kina. Ila sasa hivi baada ya kutoka hapo hospitali nitaenda kuonana na ndugu kule mkoani.
Okay. Umewauliza ndugu zako, sawa, mlisema mimi nimefariki, mmezika. Vipi yule ambaye amezikwa?
Nimewauliza wao, kuna waliosafiri kutoka kule mkoani wakaja da kuzuia ya mazishi ya huyu waliyemzika. Kuna wengine ni wa huku huku, wale wanaonijua. Nimewauliza wakasema mazishi yalifanyika kule, walikuwa wanaona kwa njia ya video call, walipigiwa WhatsApp video call, wakawa wanaona kinachoendelea huku. Kwa hiyo yani wakaamini ni kweli ndugu yetu hayupo tena. Umeona? Kwa hiyo ila kwa huku, yani kwa huku yalifanyika mazishi hayo au waliyemzika. Kwa hiyo baada ya kujua hapa sasa ndo nikikaa nitakapokuwa ndo tutajua tunafanyaje, labda kuhusu, kwa sababu huyu aliyemzika amebeba msalaba wenye jina langu, ndo tutajua tunafanyaje baada ya hapo.
Kuna masuala yote ya kimila waga yanafanyika ikitokea kitu kama hicho kwenu?
Kwa umri wangu sasa hivi sijui kama kuna kitu kwa sababu tukio kama hili halijawahi kutokea kwa nyumbani. Kwa hiyo siwezi kujua chochote. Hata nyumbani wananiambia, wanavyoniambia wanasema wakiniona wa kwanza ni kufanya tu ibada basi, kwa sababu sisi ni watu wa dini, sisi watu wa Romani Katoliki, ni kufanya ibada, kumshukuru Mungu kwanza, basi taratibu zingine zitaendelea. Ila masuala labda ya kimila, hamna kinachofanyika.
Ulijaribu kuuliza kwamba huyu ambaye walimchukua wakamzika, wamekuta amechomwa moto, labda yeye alipata ajali au alikuwa ni kitu gani kimemtokea mpaka akawa amechomwa moto?
Huyu inavyosemekana kwa taarifa ya hospitali wanasema amechomwa moto, kwa hiyo yawezekana labda alikuwa mwizi, jambazi, sijajua. Ila kwa taarifa ya hospitali ni kwamba kuna mwili ulikuwa umekuja, sijui una siku ngapi, una siku kadhaa, upo hapo umechomwa moto, haujapata ndugu wakuja kuuchukua. Kwa hiyo ndo watu wakawa wamefananisha kwamba atakuwa labda ndo yeye. Kwa hiyo yani umechomwa moto ila haijulikani ulichomwa moto kwa sababu gani. Bado hamna anayejua hilo, ndo wanavyoniambia sasa hivi.
Kwa nini ukuwauliza ndugu zako, kwa nini wakufananishe na mtu ambaye amechomwa moto wakati wewe wanajua biashara yako ni ya kuuza chips? Maana mtu mpaka achomwe moto labda alikuwa ni mwizi kama unavyosema, au jambazi, au kama ilikuwa labda ni tukio la ajali ya moto. Kwa nini wakufananishe hivyo?
Yani kwa sababu ilikuwa ishapita muda hawanioni, amepotea. Kwa hiyo yani nahisi labda itakuwa labda taharuki. Ndugu yetu hatumuoni nini, labda atakuwa ndo huyu, umeona? Kwa hiyo nahisi labda itakuwa ni taharuki. Kwa hiyo kunifananisha hata yule pale, yani ilikuwa yani jambo waliokuwa wanalifanya, wanajaribu kulifanya ni kama hata kama ni ndugu yetu amepata tatizo hili la kuchomwa moto kwa sababu sisi hatujui amechomwa moto kwa sababu gani, basi tukamchukue tumstiri at least, kwa sababu waliambiwa pale hospitali hawa wapo, baada ya ndugu kuwa waonekani, hii miili ambayo haijatambulika inaenda kuzikwa na siti. Kwa walichokuwa wanafanya, hata kama ni ndugu yetu, hayo mengine unajua, hayo mambo mengine wanakuwa mtu hataki kujua. Hata kama ni ndugu yetu, basi twende tukamstiri kwa Kwa imani ya dini yetu tumstiri, atulie, apumzike basi ndo. Kwa hiyo ndo maana wakafanya vile. Ila nahisi itakuwa labda ilikuwa ni pressure basi mtu hapatikani, kwa sababu inasemekana nilitoweka toka tarehe 30 mwezi wa 5. Nimekuja sijui huo mwezi wamekuja kuona sijui tarehe 15. Kuzishapita siku ngapi hawanioni, simu zangu hazipatikani, ndo kama hivyo. Kwa hiyo itakuwa labda ilikuwa ni taharuki basi.
Tangia mwezi wa 5. Kwa hiyo wenyewe mmekuja kupatana ndugu zako mwezi wa ngapi?
Mwezi wa sita wiki iliyopita Ijumaa. Ijumaa ilikuwa tarehe ngapi?
Ijumaa ilikuwa ndio mwisho wa mwezi. Ijumaa ilikuwa tarehe 28.
Nimekuja kupatana na ndugu zangu Ijumaa wiki iliyoisha. Kwa hiyo tarehe 28. Toka tarehe ngapi? Toka tarehe 30 nilivyotoweka. Kwa hiyo tarehe 30 nilivyotoweka ndo ilo tukio la kwamba nimefariki imekuja kujulikana tarehe 15, tarehe 10, tarehe 15 akafanyika hayo mazishi. Basi ndo hivyo yani, ila mi kurudisha kumbukumbu kuwa vizuri ilikuwa ni Jumatano, ambao Ijumaa ilikuwa tarehe 28, basi Jumatano tarehe 26 ndo nikawa nimerudisha kumbukumbu. Kwa hiyo ukaja uongozi wa hospitali, yule aliyekuja ambaye nani taarifa nyumbani za kuanza kunitafuta, akaja akanifanyia mahojiano. Sasa at least ni wanaweza nikamwambia mimi nakaa sehemu fulani, nakaa sehemu fulani, mtu fulani, watu naowajua katika hiyo sehemu ni fulani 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 fulani. Ni maana kumbukumbu zisharudi. Kwa hiyo nilivyomuelezea basi akaenda, ndo akaenda, mtu huyu mnamjua? Tunamjua. Mtu huyu mnamjua? Ndo wakaja Ijumaa.
Na vipi ukiwa ukiwasiliana na watu ambao sasa hivi labda walikuwa wanajua umefariki?
Ani sasa hivi nikiwa nawasiliana nao, kwanza wanaonesha uoga. Wanaonesha uoga, yani mfano kwa njia ya SMS, kwa njia ya SMS wanakuwa hawaamini. Ila at least kwa sababu ni wanawasiliana nao mara kwa mara, nikiwapigia simu wakasikia at least sauti yangu, ananisikiliza kwanza kama dakika 2, hajaongea chochote. Ila baada ya muda sasa ndo anaanza kuamini, kwa sababu ile sauti kaizoea, umeona? Ndo anasema ni kweli bwana, pole, wananipa pole nini, tunaongea yani tunapiga story vizuri kabisa.
Hawezi kusema labda mzimu ndio umetokea.
Wanaogopa yani, kuna wengine wana roho nyepesi yani hawataki hata kunipigia simu. Anasema inawezekana vipi mtu ashakufa afu eti yani wanaogopa yani wanadhani labda mzimu yani kwamba labda au kuna wengine wanajua labda matapeli, labda wale waliomuua wakamchoma moto, labda ndo sasa hivi wanatupigia wanajidai kwamba ni yeye, labda watuibie. Kwa hiyo mambo ni mengi yani, yapo mengi mengi sana.
Umebahatika kuona picha za msiba wako? Picha za uliozaniwa msiba wako.
Picha bado sijaziona. Picha bado sijaziona. Nasikia zimeenda wapi? Kagera ule. Kwa hiyo yani kuwadhibitisha kwamba yani zile labda wamepiga jeneza, zile zilizokuwa zinatembea wakati wanazika wamepiga kaburi zishafika kule Kagera zile.
Kwenye jeneza waliweka na picha yako.
Kwenye jeneza hawakuweka picha yangu. Nasikia hawakuweka picha yangu, afu na kilicho kuja kutokea ule mwili wakaenda wakachukua nguo wakawa wanauvalisha, ila nguo hazitoshi ule mwili, wakasema labda kwa kuwa ameungua mifupa mingine imefanyaje? Ndio maana nguo hazimtoshi. Kwa hiyo yani wakaachana na masuala ya nguo, zile nguo wakawa wamvalishi sasa nguo ambazo ni za kwangu. Wakaenda wakanunua sanda ndo wakamvalisha yule mtu.
Pole sana.
Asante sana.
Okay, jina langu ni Patrick John Mvungi. Mimi ni meneja uhusiano wa taasisi ya tiba ya mifupa MOI. Ndugu yetu Rogart Robert tulimpokea siku ya tarehe 1 usiku baada ya kupata ajali na kuumia kichwani. Tulimpokea kama mgonjwa ambaye amepewa rufaa kutoka hospitali ya Bochi iliyoko Kimara, na baada ya kupelekwa Bochi waliona kwamba ni mgonjwa ambaye ameumia sana kichwani, kwa hiyo walimpa rufaa ya kumleta hapa kwetu. Kwa hiyo baada ya kumpokea katika kitengo chetu cha dharura, madaktari wetu pamoja na wauguzi wetu walifanya kazi kubwa. Siku hiyo hiyo walimuingiza chumba cha upasuaji, walimfanyia upasuaji mkubwa wa kutoa damu kwenye ubongo, na baada ya hapo ndugu yetu alipelekwa katika chumba cha uangalizi maalum, yani ICU, ambapo alikaa kule kwa muda, Baada ya hapo tulimhamishia kwenye kitengo cha uangalizi wa juu, kitaalamu inajulikana kama HDU, ambapo pia alikaa kwa muda, na baadaye baada ya afya yake kuimarika tulijiridhisha kwamba amekaa vizuri, tulimhamishia kwenye wodi za kawaida, wodi namba 2B, ambapo kule aliendelea na matibabu mpaka leo ambapo ameweza kuruhusiwa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa timu yetu ya madaktari wa MOI ambao pamoja na kutokumfahamu kwa sababu alikuja kama mgonjwa asiyofahamika, walifanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba wanaokoa maisha yake, na mpaka leo hii ameweza kukutana na ndugu zake ambao walikuwa hawafahamu kama yuko hapa MOI. Kwa hiyo tunaishukuru sana taasisi kwa kuendelea kuwahudumia wananchi kama hawa ambao hawafahamiki na wana changamoto kama hizo, lakini pia vile serikali ambayo imekuwa ikijali wananchi wake kwa kuhakikisha kwamba mwananchi yeyote yule anafikishwa MOI, awe anajulikana awe hajulikani, anapata matibabu. Kwa hiyo Robert yupo, tumemtibu, anaendelea vizuri, nafikiri mmemuona, na sasa ameweza kupata nafasi ya kukutana na ndugu zake na atarudi tena kwenye shughuli zake za ujenzi wa taifa, aweze kulitumikia taifa lake la Tanzania.